Kama kauli mbiu inavyosema, michezo, afya, upendo na ajira, si ndio? Ndani ya michezo kuna afya, unajenga mwili, unakuwa na upendo. Upendo ni kwa sababu kwa namna ambavyo tumekaa sisi wote hapa tunapendana, ni upendo. Uongo kweli? Lakini michezo ni ajira, kipato. Na mimi niseme kwamba ili uwe na sauti katika jamii yoyote ile, lazima uwe na nini? Na kipato. Lazima uwe na nini? Na kipato. Kipato ni kitu muhimu sana, kwa sababu ndicho kinachoendesha maisha ya binadamu yoyote. Uongo kweli? Wamezungumza, wana changamoto ya uwezeshaji. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, imetoa maelekezo vizuri kabisa katika ngazi ya halmashauri, hasa katika kipengele cha uwezeshaji. Mheshimiwa Diwani, wewe utakuwa ni shahidi kwamba halmashauri yoyote Tanzania inahitaji kutumia 10% ya mapato kwa ajili ya kuwasaidia wanawake, vijana na walemavu.
Watu wenye ulemavu.
Halmashauri yetu ya Kigamboni imekuwa mstari wa mbele. Mimi niwapongeze sana waheshimiwa madiwani.
Lakini mbio hizi zimeleta hamasa kubwa sana kwa siku ya leo, kwa sababu tunasherehekea mwaka mpya 2023 kwa jogging ndani ya kata ya Vijibweni, wilaya ya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam. Makundi yote yametuunga mkono na tumeyaona hapa. Sasa huu ni umoja ambao na wenzetu wa New Jogging kuwa na nyinyi mfano, wenzetu wanapokukimbilieni na nyinyi muwakimbilie. Hongereni sana. Tumeona mahusiano yenu yamekuwa mazuri kwa media mbalimbali. Ikatokea juzi wala nikiona media zote zinazungumza Kigamboni, Vijibweni, New Kibene Jogging. EFM unaona wanazungumza, sauti imepazwa sana, wenzetu wa Wasafi na makundi mengine. Yaani unaona kwamba hili jambo huwa najua New Kibene hamna dogo. New Kibene oye! New Kibene oye! Kilindo Property oye! Sasa ni lazima na sisi kama viongozi wa kiserikali lazima tuwaunge mkono kwa 100%. Na sisi tunaowaunga mkono ni jitihada kubwa sana ambazo zinaongozwa vile vile na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Jitihada anazozifanya na sisi wasaidizi wake kwenye ngazi za kata, ndio na sisi lazima tutokeze, tuje tuunge jitihada zake kwa vitendo. Ndio sifa ya kiongozi. Kwa hiyo tunakuungeni mkono, tuko pamoja na nyinyi, tuko kwa dhati na nyinyi. Nadhani mgeni wetu maalum naye hatakazia, najua na mwenyewe mwanamichezo amekuja, namuona yuko barabara ndugu yangu Sanga. Kwa hiyo mimi nikupongezeni sana. Kwanza mnainyanyua Vijibweni, mmenyanyua Kigamboni kwa siku ya leo. Tamasha limekuwa kubwa, limefana, linakuwa linaonekana namna hii. Kwa hiyo msisite tena siku nyingine mnapokuwa na majambo kama haya, sisi viongozi wa serikali mtutaarifu, tuko pamoja na nyinyi, mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, mpaka kieleweke na Mama Samia Suluhu Hassan. Vijibweni oye! New Kibene oye!
Kwa majina anaitwa Rodrick Steven Kilindo kutoka Kilindo Property, ni mdhamini wa New Kibene Jogging. Lengo la kudhamini New Kibene Jogging kwa ajili ya kuimarisha afya za vijana, kwa sababu mazoezi ni afya, mazoezi pia ni ustawi wa akili pia. Kwa hiyo tumeamua kuwekeza kwenye mazoezi kwa sababu ya vijana wengi saizi wanakumbana na changamoto mbalimbali za kiafya kwa sababu tu ya uvivu wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo mimi nikaamua hicho kidogo ninachokipata nikirudishe kwa jamii kwa ajili ya kuimarisha afya zao. Yes, hatuna kiasi kikubwa sana, lakini hicho kidogo tunachokipata tumeamua hichi ngoja tukirudishe huku tushare na jamii. Kikweli makampuni kweli yapo mengi. Makampuni yako mengi, lakini wengi wao tunafanya biashara hizi kiujanja ujanja. Yaani tunafanya biashara Kwa namna kama ni ya choyo hivi, hataki kujiweka wazi mbele za jamii kwa ajili ya kuficha vitu ambavyo tunavifanya sio sawa. Mimi niko tofauti na wao kwa sababu viwanja vyangu vingi vinakuwa ni viwanja vya halali na viwanja ambavyo vina uhakika. Kwa hiyo ukinunua kiwanja kwangu umejipatia bidhaa ambayo ina uhakika, bidhaa ambayo haina usumbufu. Kwa sababu kwenye hii sekta ya ardhi kuna matatizo mengi sana. Kuna matatizo mengi. Unaona watu wengi wanatokea nyuma, lakini nimetoka mbele hivi watu wanijue na wanione, na wakipata kitu kwangu maana yake wamepata kitu bora kabisa. Lengo letu sisi kila mtu amiliki nyumba, tunakuuzia kiwanja bila kujali thamani ya kiwanja umenunua bei gani, lakini tunakupa tofali 300 na tunakusupport na mifuko 5 ya simenti. Hiyo yote ni kwa sababu tu ya kukusukuma usiende ukarelax, sababu watu wengi kununua kiwanja wanakiacha mpaka inakuwa mapoli, mwisho wa siku migogoro inatokea hapo, mtu mwingine anaingia na anazidi kwenye kiwanja cha mwenzake, mwingine anajenga kwa mwingine. Kwa hiyo tukikupa tofali 300 zinakufanya wewe kiwanja chako usikiache kiwa empty. Utakuwa na uwezo zile tofali 300 pamoja na simenti mifuko 5 ukanyota chumba kimoja, ukamweka mlinzi na kiwanja chako kinaendelea kuwa salama. Biashara nyingine ambayo inataka kuja ni SRK used car. Ni biashara ambayo ni ya ndoto yangu, yani nilikuwa napenda tunitoa magari, napenda sana magari. Yani kwa hiyo nimetamani kwamba sasa hivi watu tunauzia viwanja, baada ya mtu kumuzia kiwanja akijenga nyumba, ndoto inafuata ni kumiliki gari. Kwa hiyo sisi tutaingia kwenye hiyo biashara ya magari na tutauza magari yetu sisi bei rahisi sana. Sisi magari yetu tunaagiza kutoka Japani na pia tunatumia kama mawakala pia. Kwa mtu anahitaji gari yoyote anakuja kwetu, tunamwagizia, tunamletea. Na ofa yetu sisi ni kama bure, tofauti na makampuni mengine ambayo yanaagiza magari kwamba lazima utoe kiasi fulani ndio gari yako ije. Lakini sisi tunachagua gari, tunakuagizia, alafu ikishafika hapa ndo unalipa.
Neno lako sasa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Neno lako kwa rais.
Kiukweli Mheshimiwa Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwangu mimi amekuwa ni mtu tofauti sana. Ni mtu ambaye nikiwa nikimwangalia mienendo yake, ni mtu ambaye ananifanya niendelee kuwa na nguvu kutokana na uongozi wake. Nchi imetulia sana sasa hivi. Watu tunalipa kodi, watu tunafanya biashara mbalimbali. Kwa hiyo nimshukuru tu Mheshimiwa Rais na nimwambie tu nyuma yake sisi tupo vijana ambao tunapambana kwa ajili yake, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kufanya mazoezi na kwa kufanya kazi kwa bidii ili kuwakwamua vijana wenzetu ambao wamekata tamaa. Sisi tunawashtua kwa sababu sisi ni watoto walala hoi tu, yani kama wao, lakini wengi wetu wamekata tamaa, wanakunywa mapombe, wanavuta mabangi, wamekuwa vidokozi. Kwa hiyo wanapotuona wenzao tunanyanyuka na kusimama na kupambana, tunawahamasisha na wao pia watoke huku waje huku. Kitu kinawezekana, hamna mtu alizaliwa na pesa.
Majina naitwa Saidi Ramadhani Kiuje, ni mwenyekiti wa New Kibene Jogging. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo tukiwa tumezindua rasmi klabu yetu, lakini vile vile tumefungua mwaka kimichezo ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni, na la kumshukuru Mungu vile vile jambo limeenda vyema na limekaa vizuri hadi sasa hivi. Tunashukuru viongozi ambao walijitokeza katika jambo hili, wamehakikisha kwamba wamechangia maendeleo yale ya klabu tuliyotarajia, na tumefika kiwango kizuri cha pesa ambacho tulichotarajia. Lakini vile vile nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni, ameonyesha uwepo wake, angalau leo majukumu yalikuwa mengi, uwepo wa mwakilishi wake basi ni uwepo wake pia, tunamshukuru sana kwa hili. Lakini vile vile tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye vile vile ni mwanamichezo mzuri, tumeona akidhamini masuala mazima ya michezo, ligi ya kina mama na kadhalika. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kumhamasisha katika tathnia yetu ya jogging, naamini anaiona na ipo siku na sisi atatuboreshea udhamini zaidi ya huu tuliokuwa nao. Hakikisha kuimarisha afya zetu. Tumekuwa mashahidi sasa hivi maradhi ni mengi ya mlipuko, tumekuwa mashahidi sasa hivi watu wengi tunapata maradhi ya mishtuko mishtuko, hii yote kwa sababu ya kukosa mazoezi. Kwa hiyo faida ya mazoezi ni kuweka mwili sawa, kujiepusha na maradhi ya milipuko, lakini kujiepusha na maradhi yale ambayo yasiokuwa yenye kukupaswa kukupata pindi utakapokuwa mwenye kufanya mazoezi.